Mtazamaji wa Baraka TV, mwanga wa matumaini na ukombozi, nikusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Karibu kwenye matangazo haya ya ibada kutoka katika kanisa la Moravian ushirika wa Ivumwe. Ibada hii imehudhuriwa na Baba Askofu wa kanisa la Moravian jimbo la Kusini Magharibi, Mhashamu Robert Pangani, na ndiye anayeongoza ibada hii ambayo imeambatana na ibada ya harambee kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kuabudia kwa maana ya kanisa. Nichukue nafasi ya kukukaribisha kwa niaba ya wote ambao wanafanikisha matangazo haya kukufikia hapo ulipo. Mimi ni Hobokela Lwinga.
Karibuni nyote katika ibada hii ya leo Jumapili ya sita baada ya Pentekoste. Neno linalotuongoza kwa siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 7 linatoka Zaburi ya 145, nalo linasema: Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Amen.
Amen.
Namba 296 tuliona vitabu vya nyimbo kwa mujibu wa kiongozi.
296. Sifuni neno la Mungu, sifuni ukuu wake, sifuni faraja zake, Mungu wetu wa mbinguni. Sifuni neno la Mungu, sifuni ukuu wake, sifuni faraja zake, Mungu wetu wa mbinguni. Inueni mioyo yenu ielekee kwa Mungu aliyewaumba wote. Asujudiwe Mungu wa uzima, Bwana wetu. Inueni mioyo yenu ielekee kwa Mungu aliyewaumba wote. Asujudiwe Mungu wa uzima, Bwana wetu. Sauti ni zake Mungu, hai ni wake Mungu. Mwimbie Mungu, mwimbie Mungu. Sauti ni zake Mungu, hai ni wake Mungu. Mwimbie Mungu, mwimbie Mungu. Mungu, Mungu, ona anavyowalinda ninyi, anawalinda siku kwa siku. Basi mwimbie bila kuchoka. Mungu wa mbingu, Mungu, sikia, ona anavyowalinda ninyi, anawalinda siku kwa siku. Basi mwimbie bila kuchoka. Mwimbie, mwimbie Mungu, mwimbie, mwimbie Mungu, mwimbie ukiwa hai, tukuza jina la Bwana. Mwimbie, mwimbie Mungu, mwimbie, mwimbie Mungu, mwimbie ukiwa hai, tukuza jina la Bwana. Inueni mioyo yenu ielekee kwa Mungu aliyewaumba wote. Asujudiwe Mungu wa uzima, Bwana wetu. Inueni mioyo yenu ielekee kwa Mungu aliyewaumba wote. Asujudiwe Mungu wa uzima. Sauti ni zake Mungu, wake Mungu,
Zote, wote, wote Mungu wenu, wote Mungu wenu,
mwimbie Sauti ni zake Mungu, uhai ni wake Mungu,
zote, wote, wote Mungu wenu, wote Mungu wenu, wa mbingu sikia anavyowalinda ninyi, walinda siku kwa siku, mwimbie bila kuchoka.
mwimbie basi
Wa mbingu sikia anavyowalinda ninyi, walinda siku kwa siku, mwimbie bila kuchoka.
basi
Sana asikie Mungu wetu, pande zote za dunia alizoziumba Mungu. Imbeni, imbeni sana, asikie Mungu wenu. Inueni mioyo yenu ielekee kwa Mungu aliyewaumba wote. Asujudiwe Mungu wa uzima.
Bwana wetu,
Inueni mioyo yenu ielekee kwa Mungu aliyewaumba wote. Asujudiwe Mungu wa uzima.
Bwana wetu, sauti ni zake Mungu, uhai ni wake Mungu, mwimbie Mungu mwimbie Mungu.
Zote, wote, wenu,
Sauti ni zake Mungu, uhai ni wake Mungu, mwimbie Mungu, mwimbie Mungu.
zote, wote, wenu, Wenu, wa mbinguni, sikia,
Mungu Mungu, ona anavyowalinda anawalinda siku Basi mwimbie bila Mungu Mungu, ona
ninyi, kwa siku. kuchoka. Wa mbingu, sikia, anavyowalinda ninyi,
anawalinda siku Basi mwimbie bila kuchoka.
kwa siku.
Tumefuata mno mawazo na tamaa zetu, tumeziharibu sheria zako takatifu, tumeacha yaliyotupasa kutenda, tumeyatenda yasiyotupasa kutenda, wala uzima hatunao. Turehemu ee Bwana, sisi maskini wenye dhambi. Utuachilie Mungu tunaoungama dhambi zetu, uturudishe tunaotubu kwa ahadi zako ulizoahidia wanadamu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Na kwa ajili yake, Baba wa rehema, utujalie tuyatende tangu leo mambo ya utakatifu, ya haki na kiasi, jina lako takatifu. Mwana kondoo wa uchukuae dhambi za watu, uturehemu. Kristo Yesu, Mwana kondoo wa Mungu, uchukuae dhambi za watu, uturehemu. Kristo Yesu, Mwana kondoo wa Mungu, uchukuae dhambi za watu. Naomba tuketi. Mwenyezi Mungu yakisha neema yake, ndivyo asemavyo yeye aliye juu, aliyetukuka, aishiye milele, ambaye jina lake ni takatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Amen. Hapa naomba kwaya kuu ya ushirika msifu Mungu kwa wimbo wenu wa kwanza tunapokwenda kujiandaa kusoma Zaburi ya kupokezana. Kwaya kuu, karibuni Kwa wimbo.
Makofi hayatoshi watu wa Mungu. Wimbo kwa mtu anayejua nini maana ya fadhili za Mungu ana sababu ya kumshukuru Mungu. Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyekuja hapa kwa nguvu zake na kufika majira haya kwa nguvu zake. Vita ni kubwa sana katikati ya siku zilizopita, lakini Bwana ametufanya tuonekane hapa. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu wa Israeli. Ninaomba tuungane pamoja kusoma Zaburi ya 145, Zaburi ya 145 mstari wa 8, tusimame mstari wa 8 mpaka mstari wa 14. Zaburi ya 148, 45 mstari wa 8 mpaka mstari wa 14. Wimbo ulioimbwa na kwaya kuu. Unaposoma Zaburi, tafakari wema na fadhili za Mungu ambazo ameonyesha katika maisha yako, lakini pia uombe fadhili hizo zionekane katika maisha yako siku za usoni. Mungu ni mwenye fadhili na ni mwema, yupo tayari kusikia tukiomba kwa kumaanisha. Na baada ya zaburi hii, tutaomba katibu wa wilaya ya Uyole Mchungaji Siame utatuongoza kwa ombi, na katika ombi tuambatanishe na kuombea taifa letu, fadhili za Mungu zionekane katika majira haya. Basi nawatangulia kusoma 145 Zaburi mstari wa 8 mpaka 14. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema.
Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote.
E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru, na wacha Mungu wako watakuhimidi.
Wataunena utukufu wa ufalme wako na kuhadithia uweza wako.
Ili kuwajulisha watu matendo yake makuu na utukufu wa fahari ya ufalme wake.
Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yako ni ya vizazi vyote.
Bwana huwategemeza wote waangukao, huwainua wote walioinama chini.
Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi, wewe ambaye niko, wewe usiyepungua, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Baba, tunakutukuza, tunalibariki jina lako. Sante kwa uaminifu wako, kwa vile ambavyo Baba umeiumba siku ya leo, na ya kwamba watumishi wako tumeketi kwenye madhabahu hii. Tumesikia maneno mengi ya wanadamu chini ya jua, na mengine Mungu tulibarikiwa nayo, na mengine Mungu tumejeruhiwa nayo. Naomba Baba uturehemu, tukiomba toba kwa ajili ya kanisa, tukiomba toba kwa ajili ya viongozi wa kanisa, tukiomba toba kwa ajili ya ushirika huu. E Mungu, kila mmoja wetu kwa jambo la pekee, kwa upekee wake anaweza kukosea, lakini unasema kwamba tukiziungama dhambi zetu, unasema wewe ni mwaminifu na wa haki hata utuondolee dhambi zetu na udhalimu wote. Kila mipango iliyo mbele iliyoandaliwa na wanadamu kuchafua nchi yetu, katika jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu tukiomba na kuamini, amen.
Asante sana watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya sala hii, na Mungu atukubali na kutusikia. Bwana Yesu asifiwe. Niombe kwaya ya uinjilisti msifu Mungu kwa wimbo wenu wakati tunajiandaa kusikia somo la kwanza.
Bwana Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana kwa wimbo huu mzuri. Nikaribisha sasa msomaji wa somo la kwanza.
Mwanakondoo ameshinda. Somo letu la kwanza linatoka Zekaria 9, tutaanzia mstari wa 9 mpaka wa 12. Katika utatu na watangulia. Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwanapunda, mtoto wa punda. Na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na Efraim, na farasi awe mbali na Yerusalemu. Na upinde wa vita utaondolewa mbali naye, atawahubiri mataifa yote habari za amani. Na mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari, na toka mto hata miisho ya dunia. Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Hili ndilo somo la kwanza.
Tunashukuru kwa ajili ya msomaji wa somo la kwanza. Naomba tupokee hilo somo kwa makofi mazito mara tatu. Karibu kwaya ya vijana kati, wakati msomaji wa somo la pili anajiandaa.
Upendo wa wengi umepoa, ndugu na ndugu hawaelewani, hawawatii wazazi wao, wasaliti wasiopenda wa kwao. Watu wania baya, wakaidi, wauaji, watu wasiopenda suluhu, wasiopenda maelewano. Upendo wa wengi umepoa, ndugu na ndugu hawaelewani, hawawatii wazazi wao, wasaliti wasiopenda wa kwao. Watu wania baya, wakaidi, wauaji, watu wasiopenda suluhu, wasiopenda maelewano. Wengine wanakwenda kwa waganga wa kienyeji
Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Naomba nikaribishe msomaji wa somo la pili. Msomaji wa somo la pili.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la pili inatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 15 hadi 25a. Natumai kila mtu amepata. Nitatangulia kusoma. Maana sijui nilifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini nikilitenda lile nisilolipenda, nakiri ile sheria kuwa ni jema. Na basi sasa si mimi nafsi yangu, ni dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndio ninalolitendalo. Basi kama nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu niliyotenda, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda jema lililopo lililo baya. Kwa maana nafurahia sheria ya Mungu utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inayopiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa katika mwili huu wa mauti? Nashukuru Mungu. Mstari wa 25a wa mwisho. Namshukuru Mungu kwa kuwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Asante msomaji wa somo la pili. Naomba tumshukuru Mungu na kupokea somo la pili kwa makofi mara tatu. Naomba tusimame ushirika. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililopo popote, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Naomba hadi tumesimama tupate pambio, tuimbe wote na kumshangilia Mungu. Pambio la kutunganisha wote. Na baada ya pambio hilo, shule ya Jumapili mtaimba wimbo. Pambio tafadhali.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza. Mema Yesu, ndio maana leo ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza. Mema Yesu, ndio maana leo ametenda mema, ametulinda, ndio maana leo tunamtukuza. Mema huyu Yesu leo ametenda mema, kwetu Ivumwe, ndio maana leo tunamtukuza. Ametenda mema Ema huyu ye leo, oh, ndio maana leo leo, oh, ndio maana leo, oh, ndio maana leo leo, oh, ndio maana leo, oh, ndio maana leo leo, oh, ndio maana leo leo, maana
Washukuru watoto na kumshukuru Mungu kwa makofi mara tatu. Kanisa la Mungu, mwana kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumshangilie Mungu tafadhali. Mungu yeye, sio kitu kingine. Jina la Bwana libarikiwe. Karibuni katika kipindi hiki cha matangazo. Nikisema hivyo namaanisha jimbo letu mama la kanisa la Moravian Tanzania, ambao wote tumetoka huko kabisa. Jimbo Moravian Tanzania wako. Asante mno, tunakushukuru sana sana. Bwana Mungu akubariki sana. Asante sana. Ameongozana na dereva, labda atakuwa. Naomba kwa heshima kabisa tumpokee na kumshukuru hii kwa makofi mazito tukufu mara tatu. Karibu sana baba. Shukrani.
Ameridhia kuja ushirika Ivumwe, tulimtukuza Mungu. Haleluya. Baba Mungu akubariki. Asante kwa utayari kujitoa kazi kubariki. Hatua hii ya ujenzi ninyi mlishaanza, na si kidogo, tunatembea mdogo mdogo, tumeanza kujenga majengo kama haya. Tuliona kila mumejenga. Niombe tutambue nafasi Baba Askofu Mchungaji Robert Pangani, niombe baba usimame. Lakini yeye pia hajaja peke yake, amekuja na mama afisa usalama, mama Mchungaji Pangani. Mama ni watu wa usalama, anafika popote pale anaweka mazingira sawa. Yuko hapo ajabu, mama anafikiri mama anaandaa mazingira huko. Asante sana, yuko pale sana.
Asante sana.
Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Jina la Bwana libarikiwe. Nisome neno kuu kutoka Kiongozi Kalenda, nalo linasema Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema.
Namna ya kuja ushirikani kama labda ushirika wetu unaweza ukapata mjumbe wa kuja kutuhamasisha ama kusimamia shughuli hapo, basi watatupa barua, lakini kama hawatakuja tutafanya wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tujiandae kwa jambo sana, lakini mwisho, lakini pia mwenyekiti wetu jimbo la Kusini Mchungaji Mathayo Oyole, mchungaji wote, karibuni sana katika siku hii ya leo ambapo ni siku maalum ambayo tuliiweka.
Kia kuitwa na sauti yako nikasafiwe kwa damu ya kwa sogea enzini pako unisafi kwa damu ya kuandikwa kwako.
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu uliyejaa neema na fadhili na rehema, ni wewe pekee ambaye tuliposikia sauti yako, ulipotuita msalabani pako tukaitika, na asante kwamba sasa tunaitwa wana wako. E Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umetuleta tena katika jengo hili la ibada, mahali ambapo tunaamini iko madhabahu yako, madhabahu yako ambayo inatuponya, madhabahu yako inayotutunza, madhabahu yako tunayopata matumaini kwayo, madhabahu yako inayotupa rehema, madhabahu yako inayotusamehe, madhabahu yako inayotuongezea nguvu. Ndio maana wachache wetu kwa kutambua hilo, kwa kutanguliza alama ya sadaka katika mengi uliyoyafanya katika maisha yao. E Mungu, kwa kufanya hivyo wamehubiri, wametukumbusha na sisi wengine kwamba katika mengi unayotufanyia turudi madhabahuni pako kwa shukrani. Kwa neno hili Mungu, kawakumbuke, Kipekee kawabariki, kawasaidie katika yale ambayo umewapitisha yasirudi tena. Kawainulie mkono wako katika shida za jamii, za familia, za watoto, za ndoa. E Mungu, wamefanya hivi kama ulinzi pia katika madhabahu yako. Tunaomba ukatukumbuke na sisi wengine, sisi ambao tumekuja na mioyo ya shukrani lakini hatujabeba kitu. E Mungu, ukatusaidie kwa Roho wako Mtakatifu katika ibada hii tukapate kupona. Tukukumbuke wewe, tuikumbuke kazi yako na wajibu wetu tulio nao kama Wakristo, kwamba tunakutetea, jina lako tunalitetea. Huwezi tena ukasema, lakini sisi umetupa dhamana ya kusema kwa niaba yako. Basi ukatukumbusha hata katika maisha yetu kwamba sisi tumebeba injili yako, na kwa sababu hii matendo yetu yakajidhihirishe katika kanisa lako. Asante kwa ajili ya ibada hii. Tunamkabidhi mwongoza ibada, wote watakaosema katika ibada hii, wale waliojiandaa kwa sadaka ya shughuli maalum. E Mungu, kawakumbuke. Yote katika yote, neema yako yatutosha. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Neno, na nitaomba baada ya neno tutakuwa na maombi maalum wote kwa pamoja. Tuombe kwa ajili ya nchi yetu wote, kila mmoja aombe kwa nafsi yake baada ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba ifanyike hivyo, na kuna kifungu ambacho tutakisimamia katika maombi hayo. Ninaomba basi tusimame tumsifu Mungu kwa wimbo nambari 160 kuu ya Kanisa la Moravian Tanzania kutulisha neno la Mungu. Namba 160, Njoni kwa Mponya. Kiongozi, Njoni leo, sikilizeni neno lake, anapenda kutubariki. Njoni kweli tutaona furaha tuka kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu. Yesu Mwokozi, njoni kwa Yesu, fuateni, mpeni mioyo itikeni, kweli ni boma
Mwana kondoo Amerika, mjumbe wa halmashauri kuu ya jimbo, mjumbe wa baraza la wazee na Wakristo wenzangu wa Ivumwe, ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, nianze kwa kuwashukuru shirika. Wiki moja na nusu iliyopita nilikuwa na tukio la kumwaga binti yangu rasmi, na mimi nimekuwa baraza lilimtuma baba mchungaji pamoja na mjumbe, walifika. Mungu awabariki sana. Asante kuungana nasi katika siku ile ya furaha kuu ambayo Mungu aliamua kutufurahisha. Kuna mwimbaji wa Zaburi alisema, siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutaifurahia na kuishangilia. Na sisi tulifurahi, lakini mlifurahi pamoja nasi. Yesu awabariki sana. Lakini jambo la pili ni kushukuru sana Baba Askofu. Tarehe hii sikuwa na ratiba ya kuja hapa. Baba alisema twende nyumbani kwako ulikojenga unakosali Ivumwe tarehe 5. Sasa baba akisema mimi ni nani nipinge jamani? Kwa hiyo kweli baba, niseme ukweli, niliweka mfukoni ratiba zangu zingine zote. Jumapili zangu zote karibu zimejaa, lakini baba akishasema unapangua, unaweka ya baba. Kwa hiyo nimetii baba, nimefika. Nashukuru kweli ni nyumbani. Nafikiri kama sio 2007 basi 2008 tulisalia chini ya mti mlingoti kwa mara ya kwanza hapa Ivumwe, tukitokea ushirika wa Bethlehem. Wakati pale Bethlehem yuko mzee wetu Atumigwe Msokwa. Asante sana, bado nikifika hapa nisikia niko nyumbani. Mungu awabariki sana. Basi nisiwe na maneno mengi, baada ya maneno haya tuwe na ujumbe wa neno la Mungu. Mgeukie jirani yako mwambie una bahati. Alafu mwambie tena nina bahati. Na bahati yenyewe ni kwa sehemu ya ujenzi wa jengo hili. Kuna watu wanaelewa vibaya, ukifika muda wa ujenzi wanaahirisha kwenda kanisani, wanasubiri jengo lijengwe alafu waje wasali. Umepishana na gari la mshahara. Tusome kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza. Mtajua kwa nini nasema tuna bahati tuliojaliwa kugusa sehemu ya ujenzi wa jengo hili. Kikweli nimefurahi ninapokuja nakuta vyuma vimeshajaa huko juu. Jamani, jipigeni makofi mengi mengi. Kasi yenu haiendani na idadi yenu, ni moyo wa pekee. Mungu awabariki sana. Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 28 kuanzia ule mstari wa kwanza tutaenda mpaka mstari wa 9. Tutafika ule wa 10, sura mstari wa 10, lakini tuanze ule mstari wa kwanza. Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 28, kwenye Biblia zile za mwanzo kabisa kurasa ni 439. Mahali hapo neno la Mungu linasema, kisha Daudi akawakusanya huko Yerusalemu wakuu wote wa Israeli, wakuu wa kabila na makabila na maakida wa vikosi wenye kumtumikia mfalme kwa zamu, na maakida wa maelfu na maakida wa mamia, na wenye kutawala juu ya mali na miliki za mfalme na za wanawe, pamoja na matowashi na mashujaa, naam waume mashujaa wote. Ndipo Daudi mfalme akasimama, nisikilizeni ndugu zangu na watu wangu, mimi nalikuwa na nia ya kuijenga nyumba ya Bwana na kiti cha kuwekea miguu nalikuwa nimeweka tayari kwa kujenga, lakini Mungu akaniambia, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita, nawe umemwaga damu. Walakini Bwana Mungu wa Israeli alinichagua katika nyumba yote ya baba yangu kwa mfalme juu ya Israeli milele, kwa kuwa amemchagua Yuda awe mkuu. Na katika nyumba ya Yuda alichagua nyumba ya babangu, na miongoni mwa wana wa babangu aliniridhia mimi, ili kunitawaza niwe mfalme juu ya Israeli wote. Tena katika wana wangu wote, kwani Bwana amenipa wana wengi, Amemchagua Sulemani mwanangu ili aketi juu ya kiti cha enzi cha ufalme wa Bwana juu ya Israeli. Akaniambia, Sulemani mwanao ndiye atakayeijenga nyumba yangu na nyua zangu, kwa kuwa nimemchagua awe mwanangu, nami nitakuwa babaye. Na ufalme wake nitauweka imara milele, akijitia kwa bidii kuzitenda amri zangu na hukumu zangu kama hivi leo. Basi sasa machoni pa Israeli wote, hilo kusanyiko la Bwana, na masikioni pa Mungu wetu, angalieni na kuzitafuta amri zote za Bwana Mungu wenu, ili mpate kuimiliki nchi hii njema na kuwarithisha wana wenu baada yenu hata milele. 9. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana na atakutupa milele. Jihadhari basi, kwa kuwa Bwana, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe na moyo, uwe hodari ukatende hivyo. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu aliye hai, libarikiwe jina lako kwa kuwa ni mwema. Sante kwa ajili ya tarehe hii ambayo Mungu umeifanya. Naam, imekuwa sikukuu kama mtumishi wako mtangazaji alivyosema, leo ni sikukuu ya kuachilia sadaka mbele zako kwa ajili ya ujenzi. Neema yako Bwana ipo pamoja na kusanyiko hili, kila moyo na kila nia iliyoko ndani yetu iliyo tayari kuachilia sadaka, ukaibariki, ukaitunze. Zaidi sana nena na roho zetu ya kwamba tukifanyacho hiki Bwana si bure. Umesema tabu yetu si bure katika wewe Bwana, tutavuna kwa wakati wake tusipozimia mioyo. Sema nasi neno hili liwe msaada kwetu, litufae kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Ndugu zangu, kama nilivyosema, nirudie tena kwamba tumebahatika leo kuwa sehemu ya ujenzi wa jengo hili. Nilipoketi hapo nilikuwa na tafakari kwamba miaka kadhaa ijayo jengo hili likiisha, watu watakuwa wanaingia humu ndani, wanafurahi, wanashangilia, wanajisifia, lakini kwa kweli wale ambao ndani yao watakuwa na matunda ya kazi ni ninyi ambao mmepata bahati ya kuifanya hii kazi. Katika maandiko niliyoyasoma, Biblia inatukumbusha kwamba mtumishi wa Mungu Daudi ndani yake alitia nia kuijenga nyumba ya Bwana, yaani hekalu. Mungu alimpa neema ya kufanya kazi aliyokusudiwa kuifanya, akaimaliza. Akaona bado ndani yake iko nguvu bado ya kuendelea kufanya na mengine. Ni kazi gani Mungu alimpa Daudi? Yoshua alipoingiza kikosi cha wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani, kulikuwa na wenyeji ambao walikuwepo. Kwa walipambana nao kwa vita ili kuwatoa kisha kuwarithisha wana wa Israeli, lakini hawakufaulu kuteka miji yote, maeneo yote ambayo Mungu alimwahidia Ibrahimu kwamba watakaa uzao wa Ibrahimu. Kazi ya Daudi ilikuwa ni kupanua miliki ya Israeli ifike kwenye lengo la Mungu, kurithi eneo ambalo Daudi au Ibrahimu alikusudiwa kurithi yeye pamoja na uzao wake. Daudi alifanya ile kazi, na hakuna mfalme wa Israeli aliyepigana vita nyingi kama Daudi. Alianzia akiwa anachunga, lakini kabla hata kuwa mfalme akiwa ametia tu mafuta anapambana na Goliati aliyewashinda mashujaa wa Israeli. Lakini kama hiyo haitoshi, ameendelea kuvipiga vikosi vya Wafilisti mfululizo, na Biblia inasema Bwana alimpa kushinda Daudi kila alikokwenda. Daudi alipomaliza, Biblia inasema Bwana alipomstarehesha Daudi pande zote, asiudhiwe tena na adui zake. Manake ameshawamaliza adui zake, amebaki yuko salama, ndani yake anaona bado iko nafasi ya kumtumikia Mungu. Hakuna jambo zuri duniani kama kumaliza kazi Mungu aliyokupa uifanye. Na ndio maana katika Matendo ya Mitume 13:36 ametamka habari za Daudi kwamba Daudi akisha kulitumikia shauri la Bwana katika kizazi chake alilala. Alimaliza kazi aliyokusudiwa akalala. Hakuna hatari kama unalala alafu kazi bado umeiacha duniani.
Unafika huko unatazamishwa kiporo ambacho ulikuwa unafikiri ni cha mwingine, kumbe cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye kazi kama hizi huwa mimi sipendi sana mabaraza kusema kila mtu 10,000 10,000, kila mtu 100,000 moja. Jamani, hatujafanana katika miliki tunazozimiliki. Tuseme kila mtu kama Bwana anavyomsemesha. Mwingine unapomwambia 10,000 umempa mzigo mzito. Mwingine unapomwambia 100,000 ni kama umembebesha kanyoya kakuku. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja kadri Mungu anavyomsemesha ndivyo unavyoachiliwa, ndivyo unavyomaliza jukumu ulilopewa kulifanya. Kwa hiyo pamoja kwamba tumeitwa pamoja kulijenga hili jengo, lakini kila mmoja ana fungu lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiangalie kamati ya ujenzi wamepanga nini, usiangalie baraza la wazee wamepanga nini, usiangalie matangazo yanayosikika hapa yanakwambia ufanye nini. Angalia tangazo la Bwana Mungu ndani yako linakwambia ufanye nini. Daudi alipotia hiyo nia, hakutia nia tu, alikusanya mali, alikusanya fedha. Ukiangalia sura inayofuata 29, unaona harambee kubwa kuwahi kutokea duniani aliyoisimamia Daudi. Lakini Biblia inasema Mungu akamwambia Daudi, wewe hautajenga nyumba. Kazi niliyokupa ni ya kupanua miliki, ni ya vita. Umepigana vita, umemwaga damu. Sio kwamba umemwaga damu una hatia, hapana, ndio jukumu nilokuitia, ila kwa damu uliyomwaga mikono yako haistahili kujenga jengo. Yuko mwingine ambaye nitamstarehesha asipambane na adui yoyote, kazi yake itakuwa tu ni kusimamisha jengo, kama ambavyo wewe na mimi tumesimamishwa kwenye kizazi hiki tulijenge jengo hili. Bwana Yesu asifiwe. Lifanye kwa furaha, maana Bwana amekupendelea. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kwa maumivu. Mungu habariki. Unajua mimi huwa niko kinyume na wanaosema toa panapouma. Mungu zinazouma huwa hazipendi. Mali zinazouma ukizitoa kwenye moyo wenye maumivu huwa hapokei. Sio mimi nasema. Waraka wa pili wa Paulo kwa Korintho sura ya 9 mstari wa 6 na kuendelea, anasema kila mtu na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama apendavyo Mungu. Lakini katika Kutoka 25 anasema kila mtu aliye na moyo wa kupenda akayalete matoleo. Bwana asifiwe. Anataka moyo wa nini? Wa kupenda. Daudi akiwa ameshaandaa huo utaratibu, lakini pia ameambiwa sio utakayejenga. Hakusema sasa kwa sababu sitajenga basi yote namwachia mwanangu. Akasema no, kazi hii si kazi nyepesi, ni kazi kubwa, ni kazi nzito, inahitaji fedha nyingi. Aliamua kusimamia mwenyewe harambee ya kwanza. Moja ya mapato aliyoyapata, anasema walipata fedha talanta 10,000. Biblia inasema talanta moja ni shilingi 5,000. 10,000 mara 5,000 ni milioni 50. Mnafahamu umri wa kina Chamba na wengine wanaozidi walitumia senti 5, na mimi nilitumia, niliikuta. Kizazi cha sasa hata shilingi 10 hawaifahamu, hata shilingi 20 hawaifahamu. Nataka kusemaje? Kama kipindi cha Daudi walipata milioni 50, leo ni shilingi ngapi? Baba yangu alipokuwa anaoa miaka ya 64, ng'ombe alinunuliwa shilingi 150, shilingi 150. Sawa na pipi ya hivyo linafikiri moja si mbili. Ng'ombe. Najaribu kutafakari zilikuwa ni fedha nyingi kiasi gani. Leo hazina idadi, milioni 50. Na sio fedha tu, kuna vyuma, kuna mbao, kuna vitu vingi vilipatikana pale. Kwa harambee hiyo, ukirudi kitabu cha picha Samueli sura ya 7, Mungu anasema kwa moyo huo ambao Daudi umeuonesha, mimi nitakujengea nyumba, mimi nitaimarisha kizazi chako, mimi nitaimarisha kiti chako cha enzi. Dunia inavyodumu juu ya nchi, hutakosa mtu kutoka kwenye uzao wako wa kumiliki kwenye kiti cha enzi. Watoto wako wakinikosea, sitawafuta kama nilivyomfuta Sauli na uzao wake. Sitafuta kama nilivyomfuta Sauli na familia yake. Nitaadhibu kwa fimbo ya kibinadamu, nitawarudi kwa fimbo ya wanadamu wakinikosea, lakini sitawaondoa kwenye kiti cha enzi. Yote haya Mungu anayasema, anaweka agano na Daudi kwa sababu moja tu. Daudi alitia nia kumjengea Bwana nyumba. Walipokuwa wanajenga mahali fulani, nikamwambia hivi, huwezi ukamjengea nyumba Mungu nzuri kubwa kiasi hiki, alafu Mungu akakuacha ubaki kama ulivyokuwa. Kadri unavyojibidisha kuachilia nguvu zako na sadaka yako kwa ajili ya nyumba ya Bwana, Ndivyo Mungu automatically anakujengea nyumba. Inaweza isiwe nyumba unayoiona wewe, lakini anaweza kajenga familia yako wasipotee usoni pa Bwana. Hata baada ya wewe kuondoka, Mungu ataendelea kuwalea na kuwatunza. Ndio maana unasikia huyu mtoto alikuwa mvuta bangi sana, leo ni mwinjilisti mzuri sana. Kwa nini? Mungu anakumbuka kuna mtu alitoa sadaka ya ujenzi miaka mingi iliyopita, alishalala yuko mbele za Bwana. Mungu anafuatilia sadaka yake mpaka vizazi vinavyofuata. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Sulemani, Sulemani, jihadhari, maana Mungu amekuchagua wewe. Mimi ndo nilitaka nijenge, lakini amesema mimi hapana. Kumbe hata kumjengea Bwana ni kibali cha Bwana. Inawezekana wako wengi wenye hela kuliko sisi wangeweza kujenga na wangepata hizi baraka, lakini umechaguliwa wewe na fedha yako hiyo hiyo. Ndio maana nasema hii jengo na idadi yenu haviendani, ila kwa kuwa Mungu amewachagua anawawezesha yeye. Nimeisha kwa muda mfupi. Kujenga ghorofa si wengi wanapenda kujenga. Mmezizidi shirika nyingi ambazo zilikuwa kabla yenu. Ndio nasema Sulemani mwanangu, jue Mungu wa baba yako, ujue Mungu alivyosafiri na mimi, aliyenipa kushinda kila nilikokwenda, umjue. Kwa sababu Mungu huwa harithiwi. Kwa mimi kwa kuwa ni mchungaji, nikizaa mtoto automatic anakuwa Mkristo? Hapana, anatakiwa asimame naye kwa miguu yake mwenyewe. Ndio maana hata ada hujakamilisha bado, anafahamu hilo, anauangalia moyo. Nilikuwa mahali fulani, nafikiri ni Kenya, kuna mtu aliongea neno ambalo sijawahi kulisikia, akasema you can never overgive God. Yaani huwezi ukamtolea Mungu ukamzidi anavyoweza kukupa yeye. You can never overgive God. Una shida zako, una changamoto zako, una mahitaji yako, umeamua kuvunja bajeti kwa moyo wa kupenda, huwezi kumzidi Mungu kutoa. Kabla hujahangaika sana, Mungu ameshakujaza, ameshakufidia, ameshakulipia. Sio kama niwahi kusema hapa mfano, nilikuwa mahali fulani nilikuwa mgeni rasmi. Ma MC wa korofi kweli kweli. Nilitoa ugeni rasmi, alafu MC alipoanza kufanya fujo zake za kusema, nikatoa mpaka na nauli. MC mwe mnatuhurumia wakati mwingine. Nikatoa mpaka nauli. Kwa sababu wana maneno mpaka unahisi kama usipotoa ufiki nyumbani. Kwa hiyo nikatoa. Sasa nilipotoa ile nauli, sijatoka mle ibadani. MC anasema nasukumwa kwamba mgeni rasmi hana nauli ya kurudia nyumbani. Sijamnongoneza hata mke wangu. Nilikuwa na mke wangu siku ile. Sijamnongoneza hata mtu yeyote. Nikajiuliza, hivi nini kinaendelea hapa? Narudi kwenye ile you can never overgive nani? God. Na kwa kuwa nilipokuwa naenda palikuwa jirani, nikajua tutaenda na bodaboda, nitalipa nikifika nyumbani. Niliacha kiasi fulani nyumbani. Lakini nikarudishiwa nauli bwana. Tena kaitaja ile ile. Sema fulani nasukuma umpe mgeni rasmi 10,000 kwa ajili ya nauli. Nikapata nauli niliyokuwa nimetoa. Nataka kusemaje? Usiwaze nyumbani umeacha nini. Usiwaze nyumbani kuna shida gani. Bwana amekuchagua umjengee nyumba. Kuchaguliwa na Mungu kufanya kazi yake sio jambo jepesi. Wengi wangetamani, umekuwa wewe, una bahati. Fanya kwa moyo wa kupenda, fanya kwa furaha, si kama mlivyopatana kwenye kamati ya ujenzi, si kama mlivyopatana kwenye baraza, kama Mungu anavyopatana na moyo wako, kama Mungu anavyokusemesha. Hakuna sadaka kubwa wala ndogo mbele za Bwana. Sadaka inayompendeza Bwana ni ile ambayo inatoka kwenye moyo wa kupenda, moyo wa furaha. Jisikie fahari kwa sehemu ya mtu anayemjengea Bwana nyumba. Jengo litakapopendeza na wewe ukawa humo ndani, utakuwa unaimba na wewe unasema, Bwana kumbuka sadaka yangu mahali hapa. Watu wakiponywa mahali hapa, ponya kizazi changu. Watu wakiokoka mahali hapa, okoa kizazi changu. Watu wakibarikiwa mahali hapa, bariki kizazi changu. Kila huduma itakayofanyika mahali hapa, fuatilia, maana nina sehemu katika jengo hili. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na nguvu hata ya kumkumbusha Bwana shida zako na matatizo yako. Na ndio maana wakati mwingine unakuwa na maombi machache, majibu mengi, kwa sababu unatenda zaidi kuliko unavyoomba. Kuomba tu peke yake hakutoshi, wapendwa. Ameni. Ukitaka kusafiri huwezi kwenda sheri kwa maombi, unaenda sheri na hela.
Ameni. Huwezi kuingia kwenye gari la mtu kwenye na bado iko nafasi ya kumtumikia Mungu. Hakuna jambo zuri duniani kama kumaliza kazi Mungu aliyokupa. Unavyoachiliwa ndivyo unavyomaliza jukumu uliopewa kulifanya. Kwa hiyo pamoja kwamba tumeitwa pamoja kulijenga hili jengo, lakini hapa inakwambia ufanye nini? Angalia tangazo la Bwana Mungu ndani yako linakwambia ufanye nini. Daudi, chagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa mahali patakatifu. Uwe hodari ukatende hivyo. Bwana amekuchagua wewe. Usimkasirikie MC. Hauna, kaa, tulia, uwe na amani. Lakini unacho fanya, si kwa sababu MC amesema, si kwa sababu mchungaji ametangaza, fanya kwa sababu Mungu amesema kitu ndani ya moyo wako. Na Mungu atakupa neema, na Mungu atakuinua, na Mungu atakutukuza. Anaposema nitakujengea jina kubwa, sio jina kubwa refu kama la Mwasamboma, jina kubwa lenye utukufu ndani yake. Kila mtu atatamani akisikia jina lako aseme nataka Mungu wa fulani, kwa sababu ya yale Mungu anayofanya ndani yako. Unataka Mungu aonekane kwako, nenda mbele zake kwa kuonekana. Tuwe kama yule mama ambaye kati ya kusanyiko alimgusa Yesu kwa sababu, alipomgusa kwa sababu akapona. Hata alipogeuka akasema kuna mtu amenigusa. Petro akasema hata mimi tu nimekugusa. Hata Andrea naye amekugusa. Sasa swali lako hatulielewi. Akasema a, nyie mmenigusa kienyeji, yuko aliyenigusa maalum. Hebu tumguse Mungu maalum leo. Tusimguse kama siku zingine, tumguse maalum, na tutabarikiwa kwa baraka maalum, tutalindwa kwa ulinzi maalum, vizazi vyetu vitakuwa maalum, na Mungu abariki neno lake.
Ni mimi nitamtolea Bwana ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila roho yangu tu. O Baba, pokea sifa hizi, o tena uzibariki, o uzijaze baraka pia na roho yangu. O Baba, pokea sifa hizi, o tena uzibariki, o uzijaze baraka pia
Mungu wetu na Baba yetu, tunakutukuza, tunakuheshimu, tunakuhimidi. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo umemtumia mtumishi wako kunena nasi. Asante Roho Mtakatifu kutukumbusha. Asante Bwana Yesu kwamba umetupa wakati huu, ni wakati sahihi kwako. Tujalie neema hii e Mungu, kama tulivyosikia neno lako. Fungua mioyo yetu, tupe neema ya kutambua mambo ya rohoni. Tujue e Bwana kwamba kazi hii inatuhusu sisi, uliotuacha hai, uliotupa uzima, uliotukubali leo hii tusikie sauti hii. Mfalme, tunakuhitaji. Roho Mtakatifu tusaidie. Neema yako Bwana ikatuongoze kwa hatua ambayo iko mbele yetu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa lako. Malaika zako wakashuke kila mmoja wetu kutukumbusha. Katika jina la Yesu Kristo tunakutumaini, tunakutegemea. Ndiyo maana e Bwana hatujaacha kuja mbele zako kwa shukurani. Endelea kuwa pamoja nasi, neema yako izidi kutubeba katika jina la Yesu. Mtunze mtumishi wako, endelea kutia maneno yako kinywani mwake siku kwa siku, ili anaposimama Bwana unene na watu wako kupitia kinywa chake. Tunakurudishia sifa na utukufu kwa haya ambayo Bwana umesema nasi kupitia kinywa chake, katika jina la Yesu, amen.
Asante, naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wana Ivumwe, Bwana Yesu asifiwe. Wana Ivumwe, Ameshinda, Mwana kondoo ameshinda. Kweli tukiangalia hapa juu, mwana kondoo ameshinda kweli kweli. Hakika Baba Mwenyekiti, kwa heshima mbele za Mungu nikushukuru sana. Asante sana ndugu yangu, asante sana mtumishi mwenzangu kwa ujumbe huu wenye lugha laini sana ambayo inapenya mpaka katika mioyo yetu. Kila mwenye sikio na amesikia yale ambayo Roho wa Mungu analiambia kanisa, na kanisa ni mimi na wewe. Sasa wewe ni saa ya kunyanyuka na kutenda kadri tulivyopokea. Hii kazi inatuhusu sisi na sisi tutaifanya kwa msaada wa Mungu. Mwaka 2021 tulikuwa hapa katika ibada. Sasa yeye alianza mapema, mlisali kwenye mti. Nilikuja 2022, 21 hapa. Tulisali hapa hapa nadhani. Ikiwa ni msingi kitu kama hicho. Na Baba Askofu Panja. Hawa watu wamekuwa baraka sana kwetu. Tuseme nini? Ubarikiwe sana baba. Twari kiboko. Asante sana. Shukrani sana. Naomba tupokee ujumbe wa Mungu kwa makofi mara tatu. Asante sana. Wapendwa katika Kristo, kabla sijasoma hili neno, niombe mpokee salamu kutoka ofisi yetu kuu ya jimbo. Wanawasalimu sana baba mwenyekiti wa halmashauri kuu ya jimbo, anajua nipo hapa, makamu mwenyekiti pamoja na katibu wetu mkuu, na wapo katika ibada zingine za namna hii. Lakini naomba kwa dakika hizi tulizonazo chache, kabla ya kuingia kwenye changizo au kabla ya kutoa sadaka, tuwe na maombi. Tuwe na maombi kwa sababu ya afya ya nchi yetu. Mwenye nia njema, naomba tuombe. Sisi ni kanisa la Mungu na sisi ni viongozi wa dini wote, bila kubagua chama chochote, madamu ni watu na viongozi wote, kwa sababu ni mambo yaliyoagizwa katika maandiko tuyatende. Nitaomba nikisoma hili neno, tutaabudu kwa ufupi. Tumuite Mungu kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania na kwa mkoa wetu wa Mbeya. Usiache hilo jambo ya omba kwa ajili ya nchi yetu na kwa mkoa wetu wa Mbeya. Amani iwepo katika taifa letu. Mahali pengi nimeongea kwamba tuna nchi nyingine inaitwa Tanzania ambako Watanzania tutaenda kuishi. Umesikia mahali pengine wanafurumua watu kwamba tokeni, sio nchi yenu. Tutaenda wapi? Na kuna wenzetu wameshatolewa kule. Tukiharibu hapa petu, sisi tunaenda wapi? Tukae tumwombe Mungu. Vita yetu si ya damu na nyama, lakini tumuite katika roho na atende katika roho, tupate tunachokitaka kipata kama Watanzania. Nitasoma neno kutoka Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka hapo nitakapoishia, labda mstari wa 6 au wa 5. Unisikize kwa makini sana. Neno la Mungu nasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka wote na wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Naomba niishie hapa.
Maneno haya yako wazi sana kwa ajili yetu sisi kama watu wa Mungu wote. We Mkristo usio Mkristo, yanakulenga. Madamu ni binadamu umeumbwa, Mungu anakujua. Lakini kwetu sisi wa Kristo tunaingia katika nyumba za kuabudu, tumepewa nafasi kabisa, kabla mambo yote, dua, sala na maombezi ifanyike kwa watu wote, hata kama mfahamu, lakini madamu ni Mtanzania, naomba uombe amani iingie ndani ya moyo wake, kusiwe hali ya kutoka na kuleta maangamizi kwa mtu awaye yote. Na hapa ameeleza wazi kwamba hizi dua, sala na maombezi ni kwa ajili ya watu wote, wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utawa wote, kwa sababu hili jambo linampendeza Mungu. Iko wazi sana. Mmesikia anaendelea na kusikia kwenye mitandao. Ninaomba tuombe kwa ajili ya amani. Tuna experience yaliyotokea awamu iliyopita, tunaomba yasijirudie hayo. Bwana, kwa ukarimu unaotenda kupitia watu wako hawa ambao wamesimama madhabahuni pako, hawa ni wakina Simon Mkirene waliobeba msalaba wako. Niko mbele zako e Mungu kwa muda huu, na ufalme wako unathibitisha uwepo wetu katika madhabahu hii. Kwa watu waliosimama mbele zako kukutumikia, tuseme nini kwako e Mungu? Na waleta mikononi mwako, unayejua maisha yao na uhitaji wao na vikwazo wanaokutana navyo katika huduma uliowaitia. E Baba, nakuomba upigane vita kwa ajili na kuwashindia. Nia yetu na kusudi letu ni kutimiza agizo lako kuu, kuwafikia watu wote kwa njia ya ujumbe wako. Yesu, nakusihi utende kitu kwa watu wako hawa. Wabariki katika ulimwengu wa roho na mwili pia. Baraka zikapatuka pamoja nao. Waondolee masumbufu wanaoyaona kwamba ni shida. Palipo na ghadhabu, Baba kafute. Weka amani na utulivu utakaowafanya wapange mipango inayopangika. Ondoa fitina, ondoa mishale na waendea katika roho na katika mwili, watunze e Bwana. Nimewaleta kwako, hazina yako na kila kitu tunachokihitaji wanadamu. Wapatie e Bwana hiyo package ulioitenga kwa ajili ya watu wanaokutumikia katika sayari hii ya dunia. Waangalie hawa watu wako waliosimama madhabahuni pako, hawako mbele zangu wala kwa mtu yeyote, wako mbele zako, nami nawaleta kwako jinsi walivyo katika hali zao zote na udhaifu wao wote. Wapokee kwa njia ya kuwapatia uhitaji wao, waitende kazi ya Mungu ili kusudi lako lipate kutimia na si kusudi la mwanadamu. Wakashuhudie wanaoyapanda kwa sasa, e Baba, nakusihi wakaone matunda wanayofanya kwa sasa, wasiumizwe. Ifanye nira yao kuwa laini na mzigo wao kuwa mwepesi. Baba, unayetubebea mizigo ibebe. Asante kwa wanaochanga, asante kwa wanaotoa, asante kwa wanaotoa mawazo yote. Mungu, tunakusihi usiwaache hawa watu. Waratibu ni hawa, kanisa lako ni hili, usilitupe na usituache, katika jina la Yesu aliye hai. Mengi sijaomba kwako, naomba wakumbuke Bwana Yesu katika hali zao zote, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na kupatia amani muda wote, kwa jina la Yesu aliye hai, amen. Sababu hii namtumikia na msifu yeye siku zote. Sikilize ni furaha yangu, Mungu nipe nipenda.
Mapato yetu yako kama ifuatavyo. Cash tangu tulipoanza mpaka tunapomaliza hapa tumepata 26,698,700.
Ni Mungu.
Milioni 26 laki sita, oh, sorry. 26,748,700. Kuna 50 zimeingia kwenye simu sasa. Kwa ni 26,748,700. Ahadi 1,140,000. Kwa jumla 27,788,700.
Asante, makofi mengi kwa Bwana. Asante sana. Kanisa la Mungu, asante sana kwa sadaka yako, asante kwa maombi yako, asante kwa kujituma kwako. Bwana aona sababu ya kupa haki unaostahili kuipata. Ya kwa kweli nilikuwa na wachungaji katika ibada ya sakramenti, nikawaambia tunahitaji kwa mabilionea, na hii inawezekana. Ninaombeni sana kanisa la Mungu, mnalipatia heshima kubwa sana kanisa kwa kujitoa huku. Hii ni starting point, tunakokwenda ni kupana, mafanikio ni makubwa. Watakuja tu watu watajaa hapa. Ameni. Asanteni sana. Naomba basi asitukuzwe yote, atukuzwe Mungu aliyetenda haya. Tutoe shukrani hizi kwa kumtukuza Mungu kwa makofi mazito mara tatu. Bwana nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa nibariki na mimi. Tushirikiane sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe nanyi na ikae nanyi daima. Amen.